Kupitia hii video utaenda ujue upate mwanga. Je, mwalimu wa Tanzania analipwa kiasi gani? Lakini miongoni mwa kazi zenye fursa duniani ni ualimu. Kupitia kukua kwa teknolojia nchini Tanzania, mwalimu ana uwezo wa kufundisha, yeye yupo Tanzania na akafundisha Marekani kupitia online platform. Sasa kukufundisha hizo online platform uweze ukaingiza kipato au kiasi cha ziada, nitafute wewe mwenyewe private au nitafute kwenye Facebook page yangu nikuelekeze. Sasa twende kwenye video moja kwa moja tukajue mshahara wa mwalimu Tanzania. Mshahara wa mwalimu unategemea na kiwango cha elimu, lakini pia uzoefu, lakini kuna aina ya shule, inaweza ikawa serikali au binafsi. Mshahara wa mwalimu wa shule ya msingi unachezea shilingi 300,000 mpaka 700,000 kwa mwezi. Lakini kwa walimu wa shule za sekondari wanaweza wakapata kiasi cha shilingi 600,000 hadi 1,200,000. Hivyo basi jumla ya mwalimu wa sekondari na mwalimu wa shule ya msingi generally makadirio ya mshahara wao unachezea kuanzia 300,000 hadi 1,200,000 kwa mwezi. Hivyo basi kazi ya ualimu ni wito. Kwa asilimia kubwa lazima uipende hii kazi. Mapenzi ya ualimu ndiyo itakusaidia we mwalimu ili ufanikiwe, lakini kama hauna mapenzi au umefosi, ualimu utakushinda na utaona mgumu. Lakini kama ni kazi ambayo unaipenda moyoni, ni kazi nzuri ambayo utaenjoy. Hivyo basi usisahau kusubscribe, lakini fanya kushare video hii. E bwana, salute kwako, nikutakie mapambano mema.